Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
My brother from another mother kutoka TA Tanga City. Brother, inakuwaje?
Poa sana, kwaje bro?
Kama kawaida.
Poa sana.
Bwana, hongera sana kwa mafanikio ambayo unazidi kuyapata sasa hivi. Umeona mmoja kati ya EP ambayo sasa hivi nazitazama sana nazisikiliza sana ni ya Cheed. Hongera sana mzee wangu.
Shukrani sana kaka. Shukrani sana.
Kitu gani ambacho unakitazama sasa hivi kwenye mziki wako wa sasa Cheed?
Kitu ambacho nakitizama zaidi ni kuwafanya mashabiki wakapata burudani sio kifani. Hiyo kitu kikubwa nakitizama, na pia kufanya mziki wangu kwenda mbali zaidi. Yeah, hicho ndio kitu pekee ambacho nakitizama kwa sababu nimeshajifunza vitu vingi sana hapo nyuma. Umeona, kwa hivyo sasa hivi naangalia sana mashabiki zangu wanataka nini. Pia ukiachilia hivyo, na focus sana kuona je, nitawezaje kufika mbali au muziki wangu utafikaje mbali zaidi. Hicho ndio kitu ambacho nakitizama zaidi. Yeah.
Leo tumekuja kwenye homecoming ya Ibraah ambaye mko wote ndani ya Konde Gang. Lakini tutegemee lini kwa upande wa Cheed kuiona anaenda kuifanya pale kwao Tanga ama Korogwe pale ama Mkwakwani pale? Kwa upande wako lini tuione hiyo unaenda kuifanya kwenu?
Kitu ambacho tafanya mimi kwa kwetu, tafanya kitu cha tofauti sana. Umenielewa eh? Pia nimefurahia sana hapa kwa mapokezi waliompokea ndugu yao, umenielewa eh? Mapokezi waliompokea Ibraah, umeona wanaonyesha jinsi gani wana upendo. So naamini katika hilo kwamba nyumbani ni sehemu ya kwanza ambayo watu wanatakiwa wakupokee kwanza. Umenielewa? So mimi naamini siku moja nikisema nakwenda nyumbani Tanga, basi naamini watanipokea vizuri sana. Yeah.
Wasanii wanakuja vizuri sasa hivi, nadhani unawaona na nadhani ukiwasikiliza hivyo unakupa hasira sana. Labda nikiwataje kama Ibraah, lakini pia msanii kama ambaye ametoka juzi tu hapa anaitwa Mac Voice. Wapo wasanii wengi ambao wanakuja kama kina Lord Music wanafanya sasa hivi, wanakuja wanastua. Ndugu yangu, tunafanya vipi ndugu yangu kuhakikisha hawa watoto wanajua kabisa kama Cheed ni kaka yao hata iweje?
Kwanza kabisa yani wenyewe wanajua kabisa huyu ni brother. Hilo jambo la kwanza yani, umenielewa? Kwa sababu behind kwamba watu wote ambao unawasema mimi nawafahamu kabla hawajakuwa hapo ambapo wapo. Umenielewa? So wanafahamu hilo la kwanza. Alafu katika kukabiliana na vijana wadogo kama hivi ni kuwatangulizia tu silaha ambazo wenyewe wataamini kwamba huyu brother yupo, sio kama hayupo. Umenielewa? Mimi wanafanya kazi zao nzuri. Ibraah ni msanii mzuri sana na kipaji kikubwa kina Rodi. Rodi ni msanii ambaye anakuja vizuri. So nimejipanga na kazi zangu na nafikiri kabla mwaka haujaisha naweza nikaachia kibao kikubwa sana. Umenielewa? Alafu na kuanzia mwakani pia nitaendeleza kutoa kazi zangu. Wewe mwenyewe utakubali. Yeah.
Umetoa kibao, hiyo kibao itakuwa ni collabo ama itakuwa ni single ya peke yako?
Ni surprise bro.
Surprise.
Yeah.
Yeah, lakini pia nimesikiliza EP yako, hongera sana kwa mara nyingine tena.
Shukrani sana kaka.
Lakini watu wanajiuliza EP kali lakini haitembei vile kama ambavyo watu wengi walitarajia kuona Cheed ni msanii mzuri, ana sauti nzuri, anajua kuimba, anajua kuandika. Walitegemea wewe utakuja kuwa msanii ambaye utakuja kuvunja rekodi kwa wasanii wote ambao walitambulishwa ndani ya Konde Gang. Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. EP inaenda lakini haiendi kama watu wengi walivyoitegemea. Nadhani na wewe pia mwenyewe unaiona hiyo kama inaenda lakini sio kama vile ambavyo umetegemea. Hii imetokana ni kwa nini imekuwa hivyo?
Unajua kila kitu ni Mungu mwenyewe anapanga, umenielewa? Ukifuatilia vizuri zile nyimbo ni nyimbo nzuri sana. Umenielewa? Mfano kama Masozi, sorry. Mfano kama Wandia. Wandia ni wimbo ambao ukikaa chini vizuri, ukiusikiliza Wimbo ambao nimeandika sana, nimeandika maisha fulani hivi. Kitu ambacho kipo ni kwamba sasa hivi kuna seasons ambazo tupo, umenielewa, watu wanafanya mapiano, wanafanya mamiziki fulani hivi. Kuna type fulani, umenielewa, watu wanataka, na ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba kuna namna ambavyo mashabiki wanatakiwa kufanya nini, kuwapa, lakini mimi naamini kabisa vitu ambavyo vinakuja nitakonga nyoyo zao. Yeah. Vitu vinavyokuja ni vikubwa sana.
Anaenda stage.
Yeah.
Basi tugie tamaa.
Masozi, masozi yo yo yo, wandia wandia na dukuduku rohoni, wandia wandia oh. Kama mapenzi yangu ni mtama, mbona kama mzijui hivi, kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa hadharani bila kuficha, hivi unanikomoa ya moto mahaba sio. Bana, inakuwaje? Inakuwaje inakwenda? Bana, kama unamkubali Ibra nyosha mikono juu hivi namna hii. Bana Bana baadaye. Baadaye. Yeah.
Alright, inakuwaje wanangu? Kama kawaida tuna uwepo. Tuna uwepo. Mnaonekana mna mapenzi na mimi sana ise. Inakuwaje? Inakuwaje? Wanangu, hamna kupoteza muda. Ibra hapa ndio alipozaliwa, si ndio? Anakuja kuua huyu. Sio? Mziki uko vizuri. Mziki nimesikia uko vizuri. Baadaye na perform vizuri. Ibra, jiandae. Na sisi ndio inatokea wapi? Tulieni, tulieni.
Nobody, oh, yo, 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 yo. Nobody, oh, yo, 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 oh. Nobody, oh, yo, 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 baby, nobody, eh. Nataka tuimbe wote. Nobody, oh, yo, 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 yo. Trust baby, nobody, eh. Sasa wangapi wamejiandaa kwa ajili ya baadaye? Freshi. Hamtatuangusha? Shangwe kama lote, au sio? Basi fresh, haina noma.
Yes sir.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.